Bana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na Chief KIZENGA, tunazungumza story trending kwenye soka la Tanzania na kwa upande wa klabu yake dirisha la usajili vile ambavyo tangu limefunguliwa analiona kwa upande wake iko vipi, na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana upate huduma poa, huduma safi sana. Baadaye nitakupatia sana vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Brand Hotel wanapatikana kupitia Instagram @brand_hotel. Bana, niko hapa na Chief KIZENGA wenye Yanga yao bwana. Vipi kaka?
Fresh, mambo vipi kaka?
Mimi niko shwari kabisa. Vipi wewe za weekend?
Namshukuru Mungu bwana Babu Ali. Nadhani tuko fresh na weekend imeanza vizuri na unaona kama kawaida tuko eneo letu la matukio yetu ya kuongelea mpira. Tupo kwa ajili ya kuongelea michezo sasa.
Siku nitakupa mwaliko bwana, tuje kupiga story pale ofisini tuweze kuongea vizuri kabisa. Najua ligi kuu soka Tanzania bara inaanza bwana.
Tashukuru sana. Maana JR Mtita ni familia yangu. Utakaponihitaji muda wote na wakati wote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikiwa hai na sina matatizo yoyote wala maradhi ya kufanya nisifike, nitafika studio kwa ajili ya kulongalonga.
Sawa, panapo majaliwa. Lakini kikubwa bwana, sasa hivi tunazungumzia tetesi za usajili. Chief KIZENGA, mnahusishwa na wachezaji wengi hivi sasa. Na inawezekana kuna wengine nyie wenyewe wana Young Africans kama nyie ambao pengine mpo karibu na klabu mnawafahamu hawa watu ni kweli, wengine mnaona kabisa hizi tetesi ziko wrong, sio kweli. Na mkiangalia kwenye peji za wachambuzi mnaona wachezaji ni wengi. Wengine kwa sasa hivi kwa mujibu wa wachambuzi, tukisema wale wote watambulishwe, Yanga itakuwa imeshatambulisha wachezaji kikosi kizima 22 kasoro golikipa kutokana na tetesi mpaka hivi sasa. Lakini kubwa mimi nimeona ambayo imenishtua, top scorer wa ligi Mosi kutokea Singida Black Stars. Nikaona Singida na Young Africans wana ukaribu fulani hivi. Yaani kuna kidogo, sisemi kama wana ukaribu sana, sababu tunaona pia kuna wachezaji wanaenda Simba, hiyo ni correct. Kuna mtu anaweza akasema sababu wale hapo wanaenda wrong, mbona Simba kuna wachezaji wa Singida pia. Lakini tumeona wamekuwa na hiyo kitu kuachia mchezaji hata kama ni mzuri, kawaida yao. Walimtoa Jonathan Sowah kwenda Simba Sports Club, anahusishwa Mosi. Kwako wewe unaizungumziaje kama shabiki wa Young Africans?
Huenda na sisi tukapata gifti kama waliofanikiwa wenzetu Simba Sports msimu ulioisha. Siku zote Singida Black Stars wana jicho la mbali, wana jicho la mwewe, wana jicho la mpira. Muona mtu kama Mosi Nduwumwe, mchezaji huyo amempata kwenye dirisha dogo ambao walikwenda kushiriki ile mashindano ambayo hao walikwenda kuwa mabingwa. Kwa binafsi kama atakuja kwenye klabu yetu ya Yanga, namuona mbali sana kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Kila ukimtazama na ni top scorer wa NBC Premier League. Na ukitazama vizuri katika wachezaji waliokuwepo ndani ya ligi ya Tanzania, Mosi Nduwumwe huwezi kumkataa kwa sababu ndio mtu ambaye mpaka sasa hivi katika ligi ya Tanzania anaimbwa everywhere. Nadhani uongozi wangu wa Yanga kama kweli hiyo atalifanya, mimi kama mshabiki na mwanachama niko tayari kumpokea, na mimi pia ni mshabiki wake mkubwa sana. The way nimejaribu kumwangalia na kumfuatilia ndani ya pitch, uchezaji wake, uwezo wake wa kushambulia ni wa aina gani. Binafsi kama tutapata mchezaji kama yule Mosi Nduwumwe, tutakuwa tumepata bonge la mchezaji atakwenda kutusaidia kwenye klabu bingwa Afrika pamoja na mashindano ya ndani. Kwa hiyo binafsi nitampokea inshallah.
Kwa level yake unavyomuona pengine na kwa malengo ambayo pengine mnajiwekea nyie Young Africans, unafikiri labda anaweza kuleta ushindani kwenye mashindano ya kimataifa? Tukiangalia Young Africans, mashabiki mmekuwa mna hamu ya kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa kuliko hata hapa ndani, wenyewe mkijinasibu kwamba tayari mmemaliza kwenye mashindano ya hapa ndani.
Cha kwanza, Yanga Afrika ina bahati na wachezaji kutoka Burundi. Ukimwangalia kama Amisi Tambwe ameweza kuja ndani ya Yanga Afrika hapa na ameacha jina na ameondoka akiwa superstar ambaye ameacha historia kubwa sana. Kwa hiyo nadhani klabu ya Yanga na wa Burundi ukitazama zaidi tuna bahati na hao wachezaji. Binafsi kila nikimtazama namuona sana ataweza kutusaidia kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu ana uwezo. Vyuma ambavyo atakwenda kushirikiana navyo pale ndani ya klabu ya Yanga vya msimu huu mpya na hao ambao walikuwepo ndani ya Yanga, nina imani 100% atakwenda kutoa mchango mkubwa kuelekea kimataifa. Na Yanga sasa hivi usajili waliofanya kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe ni bilioni 10 na zaidi na kuendelea. Serious, I'm telling you.
Kuna watu wanabisha hapo wanasema kwamba vilabu vya Tanzania uchumi ambao wako nao hawana uwezo wa kusajili wachezaji wa shilingi bilioni 10 usajili wao, kutokana hata bajeti yao ya mwaka ilivyo ni milioni 20 na kitu wanacheza. Alafu kwa nini usajili tena uwe bilioni 10, bilioni 20 na kitu wanacheza kwenye bajeti, usajili unakuwa bilioni 10. Wachambuzi wengine wanajiuliza hii imekaa kivipi?
Vilabu vyote viwili Simba na Yanga ukivitazama kwa ndani zaidi, Kimapato unaweza ukasema hatuna uwezo wa kuweza kusajili aina ya wachezaji kama hao, lakini Yanga sisi tuna tajiri, tuna GSM. Huyu sisi ndio mtu anayetufanya tunakuwa majeuri hapa mjini. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo nadhani tunapozungumzia billion of money, maana yake tunaye mfadhili anayehifadhili klabu kwa sasa kabla haijaenda kuingia kwenye mfumo wa kujitegemea na kuwa klabu ambayo inafanya maamuzi yake kwenye kila engo. Nadhani GSM ni mtu ambaye ana uwezo wa kumleta mchezaji wa gharama yoyote kutokana na pesa ambazo alizokuwa nazo. Naona kuna watu wanaona mimi kama naanza kupata kichaa. GSM wanasema hawezi kutoa su bilioni 5, bilioni 10 au bilioni ngapi kwa ajili ya mchezaji. Ikiwa kama Stephane Aziz Ki miaka 4 nyuma ameweza kutoa milioni 900 kumtoa Ivory Coast na kumleta ndani ya ligi ya Tanzania, na kuna watu waliapa Aziz Ki hawezi kucheza ndani ya ligi ya Tanzania kutokana na uwezo wa kifedha, kutokana na uwezo wake aliokuwa nao, na kipindi kile ambako yuko sokoni alikuwa yupo kwenye gani, yuko daraja la juu. Ukiangalia gharama ni nyingi na vilabu vingi vinamhitaji. Wakasema Yanga hawawezi kuwa na msuli wa kumleta Stephane Aziz Ki, lakini tukaweza kufanya jambo kama hilo. Na vile vile usishangae kuona GSM huyu huyu akaamua kufumba macho na kutumia billion of money kwa ajili ya kuweza kufanya mambo makubwa ili lengo na mazumuni klabu ya Yanga iweze kuweka jina kubwa ndani ya Afrika. Usajili wa msimu huu malengo yetu makubwa sana kwa ajili ya klabu bingwa Afrika. Nina imani 100% kwa mujibu kali utavyozidi kukaa na viongozi wanatokea hope na moyo. Jamani wana Yanga, msiwe na wasiwasi, msimu huu tunakwenda kuwa na kikosi kipana chenye uwezo mkubwa kuliko misimu yote tokea Yanga hii ianze kuundwa na kuanza kutengenezwa. Kwa hiyo nadhani sasa watu waelewe GSM ni nani, Yanga ni nani. Kwa kupitia usajili huo unaokwenda kufanyika au uliokwisha kufanyika mpaka sasa hivi, tunakwenda kufanya maajabu mazito ambayo hamna mtu ambaye atakayefahamu.
Tunaenda kuchanganyikiwa msimu huu.
Nadhani yes, msimu huu watu wengi sana watakwenda kuzimia na kupata pressure. Wataanza kujiuliza Yanga hii imeweza kumleta huyu? Watu wanaanza kujiuliza huyu anaweza kucheza kwenye klabu ya Yanga kweli? Ila Yanga wameweza kuleta mtu mwenye uwezo ndani ya Afrika hii, analipwa pesa nyingi sana. Mshahara wake kwa mwezi fuma macho chini. Ila ataweza kuweka hadharani, ila ataweza kufanya mambo mengi. Ila mimi niombe tu klabu yangu sasa hivi, ili kuonyesha Yanga ni klabu ya aina gani, niombe kila mchezaji ambaye atakuja kutambulishwa mbele ya hadhara, muambie amekuja kwa gharama ya kiasi gani.
Tunataka kuonyesha jeuri.
Iwe kama Europe. Ulaya wanakwambia kabisa tumemsajili Cristiano Ronaldo kwa euro paundi milioni labda 2. Na Tanzania pia ikiwapendeza klabu yangu ya Yanga, kila mtakayemtambulisha mwekeni na thamani yake, tuwaonyeshe Yanga tuna ukubwa kiasi gani.
Bado tunaweza tusiamini vile vile, pengine akapandishwa thamani tu.
Basi
Mchezaji labda milioni 600 tutaambiwa bilioni 1.
yeah, inawezekana of course. Uende milioni 600 unavunja mkataba na yeye mwenyewe unampa milioni 400, bilioni 1 inaweza ikawa bilioni 1 ukiplus hivyo. Lazima uteme gharama. Mfano kama unakwenda kumuoa mwanamke, unaweza kwenda kumchumbia mtu ukashangaa barua tu ukaweka 500,000. Mahali kaja kwako ukamwambia bana mimi nataka utoe milioni 5. Ukiplus pamoja na shughuli mpaka kuplus hapo unajikuta umetumia karibu milioni 8. Ukisema mimi bana mwanamke huyu nimempata kwa gharama milioni 8, mtu atakayekataa atakuwa mtie makofi, maana yake umeplus kila aina ya jambo unaweza kulifanya pale. Kwa hiyo na klabu ya Yanga msimu huu inakwenda kuonyesha jeuri ya pesa. Yanga sasa hivi tuna msuli wa fedha. Vyanzo tunavyo, tuna wadhamini wa kutosha na tuna watu wengi ambao wanataka kuifadhili hii klabu. Ili klabu iweze kuifadhili na kuwa kwenye mfumo mzuri. Kwa nini Yanga inafuatwa na watu wengi? Kwa sababu ina fans engagement. Ni klabu ambayo ina mashabiki wengi na ina mashabiki wengi wanaojitambua ambao wanalipia ada zao za wanachama. Lengo na mazumuni kwenye mafanikio ya klabu hii, nao waweze wameandika historia kubwa ili kuelekea msimu mpya. Mafanikio yote katika msimu huu na msimu unaokuja, maana yake Yanga na mashabiki wake wameungana kwa pamoja. Umoja wetu ndio unafanya mpaka dakika hii tuna jeuri, tunaweza kutamba kila sehemu.
Kuna watu hawaamini bado kama vyanzo vya mapato vya vilabu vinaweza kuonyesha jeuri kama hiyo. Pengine unazungumzia kadi za wanachama, mauzo ya jezi, bado hawajaamini kama vinaweza kusababisha msulu wa fedha kuwa mnene kama hivyo ambavyo mnafikiria nyinyi mashabiki au wanachama. Na ikisemekana kwamba vilabu vyetu ndio vinatengeneza thamani ya wachezaji, wakifika hapa wanasajiliwa kwa pesa ndogo, lakini wanaondoka kwa hela kubwa. Mtu anauzwa kwa bilioni 2, bilioni 1, lakini wakija hapa anakuja kwa pesa ndogo. Ila sisi kutoka nje hatuna uwezo wa kuleta mchezaji wa bilioni 2, bilioni 3, bilioni 1 kumleta hapa ndani. Ila tunamleta kwa pesa ndogo, tunatengeneza thamani, anaondoka. Ikionekana kama bado hakuna hiyo thamani kwenye vilabu vyetu, pesa bado haipo ya kuleta mchezaji kutoka nje ambaye atakuwa bilioni.
Msimu huu Yanga ndo klabu ya kwanza ambayo inaweza kuja kumleta mchezaji mwenye gharama ya bilioni 1 point kadhalika. Yaani bilioni 1 na kuendelea. Yanga imeweza kuvunja kibubu. Kuna wachezaji takribani 6 wa kigeni au wote thamani yao ni billion of money. Hakuna mtu ambaye atakasema kwa milioni 800, 900 wala 500. Na hapa Bongo ndani kuna mchezaji ambaye anakuja kucheza Yanga pia, naye thamani yake imepanda kiwango, naye anakwenda kuja kwenye klabu hii kwa thamani ya milioni 500. Siwezi kukwambia ni nani.
Kwenye ligi ya Tanzania.
Kwenye ligi hii ya Tanzania Ni Mtanzania, kuna mchezaji anakwenda kuchukua milioni 500 usajili wake na mshahara wake kufuru Maulana milioni 50 mpaka 60 kwa mara ya kwanza anakwenda kulipwa kwenye klabu ya Yanga.
Ni Mtanzania.
Hii ni jeuri ya msuli ya klabu ya Yanga. Lazima tuelewe kitu kimoja. Klabu ya Yanga ina vyanzo vingi vya mapato. Cha kwanza kabisa tunaanza na ada za wanachama. Ili uweze kuwa mwanachama unalipia shilingi 29,000. 29,000 mara watu 10,000 unapata karibu bilioni 20 na ngapi hiyo? 29. Sawa sawa. Ukija kwenye jezi, jezi moja sisi ya Yanga tunauziwa kwa shilingi 45,000, jezi za msimu hizi. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kuna Gate Collection, kuna Yanga App, kuna YouTube, kuna sehemu mbalimbali ambazo vyote hivi vyanzo hivi vinakuwa vinaingia kwenye klabu yetu. Maana yake ni nini? Tunakwenda kuonyesha kwamba Afrika na Tanzania vilabu ambavyo vinamilikiwa na wanachama, wanachama wenyewe wana uwezo wa kuendesha hivi vilabu. Wanaendeshaje? Manake lazima wawe na viongozi ambao wana IQ ya mpira, wako timamu. Sisi kama mfano wake kama Engineer Hersi ni mtu ambaye anatuongoza kwenye mfumo mzuri na ni mtu ambaye tunamtegemea kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Ukitaka kujua msuli wa Yanga kwenye fedha ukoje, tarehe 2 mwezi wa 8 kwenye uchaguzi, mje msikilize mapato ya klabu ya Yanga yakoje na matumizi yake tunayafanya kwenye mfumo gani.
Chief KIZENGA, yote uliotaja ni vyanzo vya mapato kwenye klabu, lakini bado haijawahi kuaminika kwamba hivyo vyanzo vinaweza kuleta mchezaji au kufanya kitu kikubwa kwenye klabu. Inaonekana ni kama pesa ya kawaida sana, na hivi vilabu vinaonekana bila hawa matajiri, ikiwa Simba Sports Club Mo Dewji, huku Young Africans GSM ndio wanaofanya kazi kubwa. Haya yote ambayo mnayaona ni kwa ajili yao, ila nyinyi mashabiki bado hamwezi kusajili hata mchezaji mmoja.
Hapana bwana wewe, sisi mashabiki tunaweza kusajili hivi kila mwaka.
Unaweza kusajili na kulipa mishahara.
Yes of course, kila mwaka mimi nalipia 24,000 ada yangu ya wanachama. Kila ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 nalipa 24,000. No doubt labda useme kuna kona kona nitafanya. Hakuna. Na sisi mashabiki tunaujua wajibu wetu ni nini. Ukimfuata mkurugenzi wa wanachama atakwambia database ya sisi mashabiki mpaka dakika yetu kwenye mfumo gani. Mwaka jana sisi mashabiki peke yake tuliingiza bilioni 1 na milioni 400 kwenye ada za wanachama na usajili. Hiyo bilioni 1 na milioni 400 kwa mwaka tunashindwa kumleta mchezaji? Tunashindwa kulipa mishahara?
Sasa mkimleta mchezaji na maana imeisha.
Sawa, maana yake ni moja kwa moja tayari sisi mashabiki tumeweza kumleta mchezaji mmoja, maana yake tumechangia katika kikosi cha Yanga, maana yake uwezo huo tunao. Kwa hiyo maana yake kama Jayrutty ameweza kumleta Loemba kwa pesa yake, na sisi mashabiki tuna uwezo vile vile wa kufanya kampeni ya kuweza kuchanga pesa zetu tukamnunua mtu tunayemtaka. Uwezo huo tunao. Yaani hata kwa siku moja tu tuseme tunachangia shilingi 1000 moja ndani ya mwaka tunakusanya karibu bilioni 30 au bilioni 100. Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Sisi mashabiki wa Yanga tumewehuka. Tukiwekewa mkeka tu, jamani huu mkeka tunakwenda kumrudisha Feisal Salum Feitoto. Oya, dakika 10 tu, masaa 24, hiyo bilioni 100 unaweza ukaipata. Hiyo ndio jeuri ya Yanga. Tuna pesa sisi mashabiki, tuna matajiri na kuna watu wa katikati ambao wanapenda kutoa hela zao, hawataki kuonekana. Mimi mwenyewe hapa nilipo sasa hivi tukiambiwa uje mkeka mbele, tumlete Feisal Salum Feitoto, maana mtamani yule mtoto arudi Jangwani, niko tayari kutia hata 300,000 yangu ambayo nimehifadhi ndani kwa ajili ya msimu mpya wa jezi niweze kupendeza, nikaichangia huko. Lengo na mazumuni tuweze kupata wachezaji wenye uwezo wa kutupeleka kwenye nchi ya ahadi barani Afrika.
Umesikia mambo mengi sana ambayo nimezungumza kwa upande wa Young Africans nikiwa na Chief KIZENGA, vile ambavyo anaona dirisha la usajili msimu huu kuelekea msimu wa mwaka 2026-27. Maoni yake ni hayo. Wewe pia una nafasi ya kuachia maoni yako. Tuwekee chini maoni yako hapo, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Dhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Brand Hotel wanakukaribisha sana kama unahitaji accommodation nzuri, unataka huduma ya chakula, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa, vyote vinapatikana pale.
Brand Hotel nakukaribisha sana kwa wewe ambao unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao. Fika sana pale Brand Hotel kuweza kupata huduma hizo kwa sababu zinapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.